Nobody has ever said this, I'm gonna say it. Yani nyinyi wa Tanzania mna bo. Hii kiki yenyu ya Diamond na Zuchu mna bo. Yani hamna music nzuri, hamna movies mzuri, hamna content mzuri. Yani you solely depend on clout chasing for you to be valid. Like amkubali that mmeisha. We no longer listen to Zuchu, we no longer listen to Diamond. Mshaisha. Sasa mtashinda tu mkiforce issues, mkiforce clout ndo yani mshinde kwa map, mshinde kwa mdomo za watu. Tumechoka na nyinyi. Like look at how Tanzanian celebrities look like. Like angalia Zuchu mwenyewe hajui kujitunza, angalia mwili yake. Yani you have all the money but you can't even look like a celebrity. You look like a 12-year-old kid mwenye anasomea public school. Like the fuck? Yani Tanzanians mi sioni hata haja yao kukuwa our sister country. They have nothing. Yani hakuna kitu yoyote ya maana yatoka Tanzania. Like their girls are not pretty, their men are not cute, they are not romantic, they are nothing. Yani hao wanajua tu kupiga mdomo kuanzia asubuhi hadi jioni, kutusiana, kutusiana. Yani clout chasing. Like Tanzanians will do anything for clout. It's pathetic. Yani hata hamna wimbo mzuri. You cannot compare Kenyan songs to Tanzanian songs. Like Kenyans are the best in music. Do you understand? Kenyans are mwah. Kenyans, yani kila kitu ya Kenya imelead wa Tanzania. Let's not even talk about your currency. Pathetic. In Tanzania mdomo zao tu ndo walipatiwa kubwa. At this point I'll just put my account private because sitaki drama mimi. Yani hamtaki kuambia ukweli. Like naambia that hamna wasanii, hamna content, nyinyi si warembo. Inawawasha. Haya basi acha wachome, mimi sijali na nafunga comments. Tuone mta comments wapi? Nipatieni inbox. Mimi watu wajui kuongea English wasijaribu kunikujia hapa. Kama nataka nipatie heshima nitusi kwa Kiingereza. Yaani lazima hadi niongee kwa Kiswahili ili mnielewe. Yaani nyinyi ni literate, hata mjui English rahisi hamjui. Tanzania ni nini sasa? What's that? Yaani mimi nikiwa na 1000 hivi na
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba kuna moja kati ya vitu ambavyo kiukweli naona vimewashangaza watu wengi sana. Ukipita huko mitandaoni basi obviously utakutana na hizi habari ambazo zimeonekana kwamba wasanii wa Kitanzania ni kama vile wamepigwa dongo. Wamekuwa wakipigwa dongo na huyu bidada kutoka Kenya, kitu ambacho bwana kimefanya wabongo bwana wachukie kweli kweli, yani wamechukizwa kupitiliza na hili jambo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua mjadala mzito na wadau wamekuwa wamechukizwa kweli kweli, yani wasanii wa Kitanzania wamechukia to the maximum vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni baada ya huyu bidada kuzungumza vitu ambavyo amevizungumza. So nadhani tutakuwa tumekutana na hiyo video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni, ambapo ikiwa namuonyesha bidada huyu akiwa anawakandia wabongo, sio tu kwamba amekandia wasanii, lakini pia vile vile amewakandia mpaka kwenye swala la lugha kwamba wajui Kiingereza, lakini pia vile vile kuishia hapo akaendelea kuzungumza kwamba mpaka warembo wa Kitanzania, yani wadada wa Kitanzania pia wala sio warembo. Sasa hili swala limefanya wabongo wamekuwa fumed. Nikisema kwamba wamekuwa fumed na maanisha kwamba wamekasirika to the maximum. Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ukipita katika page tofauti tofauti utakutana na matusi ambayo huyu dada ameyakoga. Kwa mfano, kuna page kadhaa hapa Tanzania zimeripoti au zimeposti hiyo video. Na kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba hivi wa Kenya wanajionaje kwani huyu dada naona sasa kavuka mipaka na cha moto atakiona. Umeona eh? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana wekeni comment zenu hapa tumchambe huyu mtu. Umeona bwana. So in short ni kwamba iwapo kama wabongo wangekuwa wanajua huyu bidada account yake ni ipi, basi of course najua kabisa wangemuandama to the maximum, lakini kwa vile hawakumtagi wala hawakutaja account yake, kwa hiyo amekuwa very safe. Bwana wabongo hawakwenda kumuandama. Umeona bwana. Lakini katika hizi page za udaku ambazo zimeposti kuhusiana na hii video, zimeposti hii video dada akiwa anaongea mbovu kuhusiana na wabongo, kuanzia wasanii mpaka sio tu wasanii, nazungumzia kwamba amezungumzia wasanii mpaka warembo wa Kitanzania na vitu vingine kama hivyo. Watu bwana hawajamwacha salama. So kwa mfano hapa kuna bidada hapa anaitwa Hawa Beauty amesema kwamba bwana tunaomba akaunti yake huyu dada mbwa mmoja. Kwa mdogo sasa bwana na tattoo zake kama gazeti la Kichina.
Alafu akamdondoshia mitusi hapo. Kuna mtu hapa anasema bwana, no, usifunge comment, wabongo tunasugua gaga kwanza, tutakurudia kifuani kama jarida la maridhawa. Alafu akamalizia mfyun. Huyu anaitwa Realman Moshi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Fino amesema kwamba bwana, kiukweli tunamtukania mama yake kimoyomoyo. Kwa mtu hapa anaitwa Ali Mpita amesema kwamba bwana, jamani, mngeweka na akaunti yake huyu dada tumshughulikie. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, mbona akafunga comment, acha tujimwae mwae aone kama hajadelete hiyo akaunti yake kwa maneno na mimeno yake kama ngiri. Umeona bwana, yani Watanzania wanakuambia kwamba iwapo kama huyu dada asingefunga comment katika page yake, basi kwa maneno ambayo angempaka, basi moja kwa moja angedelete hiyo account. Kuna mtu amesema bwana, Kenya ukitoa Sauti Sol na Khaligraph Jones wengine sio wasanii kabisa. Umeona bwana. So hii ndo mada ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, ni kwamba huyu dada anajigamba kwamba wasanii wa Kenya wako vizuri, yani Kenya kuna wasanii, huku Bongo wasanii wanapenda kiki kuliko music, mziki wao haufiki popote. Sasa hapo ndipo ambapo amekosea, ni kwamba ukiangalia game ya mziki wa Kenya iko nyuma sana. Naelewa eh? Yani game ya mziki wa Kenya bwana huwezi ukaifananisha kabisa na game ya mziki wa Tanzania, kwa sababu hapa Tanzania bwana wasanii wetu kwanza kabisa wameshashinda tunzo nyingi sana. Umeona, ukianza kwenye upande wa tunzo, wasanii wetu wana tunzo nyingi. Ukiangalia social media platform za wasanii wetu, kwa mfano Instagram, hata Diamond ana follower wengi sana kuliko msanii yoyote yule wa Kenya. Na sio Diamond tu, unaweza kumchukulia msanii wa kawaida tu ambaye ametoka juzi na anafanya vizuri kuliko wasanii wengi mno kutoka Kenya. Kwa mfano ukimwangalia Marioo tu ana follower kibao na ana fan base kubwa kuliko msanii yoyote yule Kenya. Ukiachana na hilo, ukiachana na issue ya followers, lakini pia ukiangalia hata swala la subscribers YouTube, huko YouTube pia unaona kabisa kwamba hapa Tanzania kuna wasanii wengi sana wana zaidi ya milioni subscribers. Kama Diamond ndo anaongoza kabisa na subscriber milioni 8. Umeona, ukienda kwenye wasanii wa Kenya wenye subscriber milioni hawafiki 5, hata 4 hawafiki. Umeona, kwa hiyo ni kitu cha aibu vile vile. Umeona, lakini ukiachana na hilo pia, ukiachana upande wa YouTube, hata hizo streams na views ambao wasanii wa Kitanzania wanazipata, ni kwamba wasanii wa Tanzania wanapata views wengi sana YouTube, streams ni nyingi, wamevunja rekodi. Tukizungumzia tu kwamba kwa upande kama wa Boomplay, hapa Tanzania bwana kuna wasanii wawili wana zaidi ya streams milioni 300. Namzungumzia Diamond na Harmonize, wana zaidi ya streams milioni 300. Ukienda Kenya hakuna msanii mwenye streams zaidi ya milioni 200, hakuna. Umeona, lakini hapa Bongo Zuchu tu tayari ana streams milioni 200 na yule pale nimeona dada na ameingia kwenye game juzi tu. Lakini Kenya hakuna streams milioni 200 kwa msanii yoyote. Ukiachana hilo, ukija maana tunazungumzia namba, unajua numbers don't lie. Au vipi bwana? Hatuwezi tukawa tu tunaongea porojo, ni vitu ambavyo tunavyo, tunakuja na facts, tunakuja na ushahidi kabisa. Umeona, kwa hiyo ndio maana nasema kwamba game ya mziki wa Tanzania iko mbali kuliko game ya Kenya. Yaani Kenya bado sana. Lakini huyu dada ameongea kwa sababu hakuna chochote anachokijua. Umeona, Labda hata hajui hata mambo hayo ya streams, hajui kwamba Watanzania wameshashinda awards nyingi, Watanzania wameshafanya collab na wasanii wengi wa kimataifa. Umeelewa? Yaani ukizungumzia music kwenye map, yani ukizungumzia ramani ya mziki utataja nchi chache sana hapa Afrika kama vile Nigeria, South Africa, Ghana, Congo, Tanzania. Ni kama nchi tano tu ambazo zinafanya vizuri zaidi kimuziki hapa Afrika nzima. Lakini katika hizo nchi huwezi ukataja Kenya. Unaelewa? So hivyo ndivyo ilivyo. Kama juzi hapa tulizungumzia kuhusiana na top 20 list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa Boomplay kwenye mambo ya streams, tukasema kwamba Burna Boy anaongoza kwa streams bilioni 1.3, lakini anafuata Kizz Daniel akiwa na streams milioni 730. Alafu unaenda kwenye hiyo list huko ndani utakutana na Mbosso, utakutana na Diamond, utakutana na Harmonize, utakutana na Zuchu, utakutana na wasanii wengine kibao kutoka Nigeria. Lakini pia vile vile utakutana na Rayvanny kutoka Tanzania, utakutana na Fally Ipupa kutoka Congo. Lakini baada ya hapo hakuna tena msanii mwingine. Yaani kuna nchi kama 4 tu humo ndani katika streams, katika wasanii 20 ambao wanafanya vizuri zaidi Afrika. Umeona? Kwa hiyo hakuna msanii hata mmoja wa Kenya, sio Khaligraph, sio Sauti Sol, sio Nyashinski wala nani. So mpaka hapo ni kwamba huyu dada watu wangempuuzia, lakini wabongo bwana hawana dogo, hawakumwacha salama, wanamsakama kweli kweli. Umeona bwana? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi. Umeona? Comment zimekuwa ni nyingi na Watanzania wamechukizwa kweli kweli kutokana na kauli za shombo za huyu mwanadada. Umeona? Nadhani utakuwa umeona hapo na umesikiliza huyu dada vizuri kabisa alivyozungumza. Na ni kwamba kusema ule ukweli Amezungumza mambo fulani hivi ambayo ukiyasikiliza ukakaa ukatulia ukamsikiliza vizuri bwana, yanakera kweli kweli. Na yanakera kutokana na kwamba ni vitu ambavyo sio vya kweli. Na ingekuwa ni vitu vya kweli, of course wabongo ingebidi wameze mate watulie, lakini kutokana na kwamba vitu ambavyo anavizungumza havina ukweli wowote, ndio kitu ambacho kinafanya watu wanakerekwa kupitiliza. Umeona? Na kuna baadhi ya page mpaka waliposti hii habari wakafuta, wakaona kama vile tu wanampa publicity, wanampa umaarufu. Kwa hiyo wakaamua wafutilie mbali, waachane naye kwa sababu wataona kama vile anapata kiki hapa Bongo. Umeona, kwa sababu page nyingi sana siku ya jana, si page nyingi sana siku ya jana ziliposti kuhusiana na hii habari, lakini leo nyingi sana zimefuta kutokana na kwamba wameona kama vile wanampublicity, wanamchapisha huyu dada ambaye ukimwangalia vizuri kidevuni ni kama vile kuna ndevu zinaanza kuota, labda ni kutokana na issue ya vipodozi au vipi, lakini ni kama vile ana uchebe huyu bidada. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako bwana, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii issue? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.